Kama ambavyo wanavyokwenda Dodoma Jiji nao pia wametoka kupata ushindi. Mechi unaitazama itakuwa ya namna gani? Kwanza tukianzia hapo.
Moja inaweza ikawa nzuri, kitu ambacho ninaamini kwa sababu ya nature ya makocha wote wawili, aina ya football ambayo wanapenda.
Ndio.
Kwa Simba itakuwa na pressure sana kwa sababu ya matokeo yaliyopita, lakini pia hata katika mashindano yote, nikimaanisha mechi ya kirafiki, mechi ya ngao ya jamii na mechi yao ya kwanza, ni mechi tatu ambazo wamecheza bila kufunga goli.
Ndio.
Kwa nafikiri pressure pia itakuwa kubwa hata katika safu yao ya ushambuliaji. Ni lazima watakuwa wanataka kusawazisha hilo jambo, kwa sababu huwezi ukashinda mechi za mpira wa miguu kwa kutengeneza tu clean sheet. Lazima pia ufunge magoli, na ili ufunge magoli lazima utengeneze nafasi ambazo zenye ubora. Ni jambo ambalo kocha anakuwa anakaa anajiuliza, tumetengeneza nafasi katika mechi zilizopita, ndio au hapana? Kama ndio, kwa nini hatujazitumia? Kama hapana, kwa nini hatujazitengeneza? Kwa hiyo ni vitu vyote hivyo ambavyo lazima wajiulize, na tunatengenezaje hizo nafasi? Kama tulizitengeneza, tunazimaliziaje hizo nafasi? Nafikiri sio tu kwa benchi la ufundi pekee, hata kwa wachezaji pia, kwamba tunafanyaje kuanza kupata ushindi. Ni jambo ambalo linatokea kwa vilabu vingi tu duniani, sio tu Simba tu pekee.
Ndio.
Hata jana jioni nilitolea mfano hapa. Chelsea wameenda almost dakika 180 shot on target moja tu. Sio kufunga, shot on target tu moja tu. Dakika 180, na tunaongelea timu ambayo ya daraja la dunia kabisa huko. City alicheza dakika mpaka 88 ya Southampton, shot on target moja. Wamepata dakika 88. Sio goli, shot on target. Kwa hiyo unaona jinsi gani saa nyingine kufunga sio kila mtu ana haki ya msingi kwamba lazima ufunge. Lakini ili ushinde mechi ni lazima ufunge. Kwa hiyo unaona kama Dodoma walifunga goli ndio maana wakashinda mechi. Kama wasingefunga wasingeshinda ile mechi dhidi ya Ruvu. Kwa Simba pia watahitaji kufunga magoli. Wasipofunga magoli pressure itazidi kuwa maradufu, kwa sababu ukianza tu msimu afu ukiruhusu mtu anakupiga gap la point 6, point 9, hakuna kitu kibaya. Ukimuuliza kocha yoyote anatamani afukuzwe kuliko wewe kumfukuza mtu. Yaani ni bora wewe uwe kileleni, kuna watu wanakufukuza nyuma yako. Hiyo ni fresh, kwa sababu wewe utachokuwa unazingatia ni kwamba mimi nashinda tu mechi zangu, acha wanifukuze, kuliko wewe ukiwa unamfukuza mtu, kwa sababu unakuwa na mitazamo miwili. Wa kwanza ushinde mechi zako, alafu mtazamo wa pili unasubiri yule adondoshe alama.
Okay.
Kwa hiyo kwa Simba kama leo akishindwa kupata alama 3, pressure itakuwa kubwa sana. Na Dodoma hawatakuwa wanaingia uwanjani eti Simba wa roll over. Of course game zao huwa zinakuwa nzuri sana kuziangalia, licha kwamba mechi ya mwisho nafikiri ilipigwa pale kwa Mkapa, mechi ambayo Dodoma alikuwa wagumu wagumu, alafu ya Simba wakazitumia kuna dakika kama 20 hivi za kipindi cha pili.
Baadaye wakafungwa kirahisi.
Simba walicheza best football kwa dakika 20 tu, ile mechi ndo akaiua pale pale kwa almost dakika 20. Kwa Dodoma watajua size nao watakuwa wanaiangalia Simba wanaona kama bado haijakaa sawa. Tunaweza kweli tukasiliba chumvi kwenye kidonda kibichi. Iko ndo Dodoma ambacho watakuwa wanakiangalia jinsi gani ya kucheza kwa mamlaka, kwa kujiamini. Hata kama hawajakaa vizuri Simba, kosa ambalo labda Dodoma waweza wakalifanya ni kwamba kuchukuliwa okay, labda wako sawa. Hilo ni kosa. Ni lazima waingie wakijua kwamba Simba kuna mchezaji mmoja mmoja ambaye ukifanya kosa anaweza akakuadhibu.
Ndio.
Kwa ni lazima pia wataendelea kuwa compact sana, ila lazima watawashambulia Simba. Watawatesti kwanza wako vipi, tuwashambulie kwanza tuone watajibu nini Simba. Na uzuri wako kwao, uwanja ule nilivyouona pale Dodoma, of course sio mbaya, lakini sio ule uwanja ambao uko smooth kabisa kwamba ni pass jinsi unavyopiga zinakuwa zinatembea vizuri. Kwa hiyo inaweza labda hata ikawa physical battle tena Simba wakakabiliana nao kama ilivyokuwa dhidi ya Biashara, ama itakuwa aina gani ya game. Mpaka sasa hivi inakuwa ngumu kujua, kwa sababu jinsi anavyomjua Mbwana Makata, anapenda mpira uweke chini, anapenda timu icheze pasi fupi fupi, na kwa aina ya pitch jinsi ilivyo itaruhusu mpira utembee kirahisi.
Okay. Sawa, Nasiru unasemaje? Wewe kwa jicho lako namna ambavyo unamtazama kocha Mbwana Makata.
Guarantee inaweza ikawa mechi nzuri, na hata alivyokuwa anazungumza hapo alikuwa unamsikia kwamba yeye atachoenda kukifanya ni kujaribu kuwashambulia Simba muda mrefu, lakini kujaribu pia kudefend kwa haraka, na nao wachezaji ambao wanaweza kupossess mpira kwa muda mrefu. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, Dodoma hasa kwenye eneo lao la katikati wanao wachezaji ambao wanaweza kukaa na mpira. Salmin Hoza ni holding mzuri, lakini hata Cleophas Mkandala anaweza kufanya hivyo.
Na usahau juu anamcha mchezaji ambaye ana experience kubwa ya ligi, amecheza Azam na ana uwezo mzuri wa kukaa na mpira, na hata juu yake yupo Karihe, ni mshambuliaji, lakini ukiangalia mara nyingi huwa anajaribu kama kucheza kama deep lying forward. Ana uwezo wa kudrop chini kabisa akaichezesha timu kuanzia chini, uwezo wake wa kupiga pasi ni mzuri. Kwa kuangalia tu mchezaji mmoja mmoja Dodoma unaweza kuona wana kikosi cha aina gani, lakini kulingana na kiwanja ambacho wanachezea sifikiri kama kutakuwa na mchezo mwingi ule wa kupiga pasi zaidi za chini. Dodoma na Simba wakikutana mara zote huwa wanaonyesha mchezo mzuri, lakini mara nyingi wakicheza zaidi uwanja wa Taifa ndio huwa unaonekana zaidi mchezo mzuri. Hata kumbuka hata ile mechi ya mzunguko wa kwanza ambayo walicheza wakiwa Dodoma, haukuwa ule mchezo unasema wa pasi pasi nyingi. Simba alishinda sawa, lakini kuna namna ambavyo alistruggle kupata ule ushindi. Nakumbuka alishinda 2-1, goli la Dodoma alishinda Mtegete. Yani ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa unatumia zaidi individual player ili kuweza kuamua. Wapo wachezaji ambao wameondoka Dodoma, lakini hata ukiangalia replacement zao wachezaji bado ni nzuri. Kwa mfano ameondoka Ambundo, lakini angalia impact ambayo ameweka David Olomi, ana offer kitu kizuri sana, na hata season iliyopita alikuwa na mchezo mizuri akiwa Ruvu Shooting.
Ndio.
Ameondoka goalkeeper wao Aaron Kalambo, ameelekea ya Prison, lakini bado amepata magolkipa wazuri. Kwa mfano amemchukua yule goalkeeper namba 3 wa KMC Abdulrahman Shehe, lakini wamemchukua pia goalkeeper namba 1 wa Polisi Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona hata replacement za wachezaji zimekuwa nzuri. Kwa mfano kumpata mtu kama Joram Mgeveke, na ukimsikia kocha anasema kwamba Justin Bilali ataendelea kukosekana kwenye kikosi chao.
Ndio.
Kwa hiyo Joram anaweza kucheza hapo, ama akaamua kumbakisha Nsata, alafu kwenye eneo ambalo anamkosa Steven Mganga akaamua kumchezesha Joram kama defensive midfielder, kutokana na uwezo wa kucheza pia kwenye hilo eneo.
Sawa. Jojob, ukitazama kwa klabu zote mbili, timu gani ambayo ina pressure zaidi? Simba na Dodoma Jiji.
Oh, pressure iko kwa Simba.
Kwa nini?
Yeah, pressure iko kwa Simba kwa sababu wamekosa matokeo kwenye mchezo wa kwanza.
Ndio.
Na kukosa matokeo kwenye mchezo wa kwanza unaweza kusema ni kitu cha kawaida, lakini sio kwa klabu kama Simba. Tunasema wale watu ambao wanagombea ubingwa kwenye kila msimu wa ligi, si sahihi sana kuanza kwa kukosa pointi 3 kwenye mchezo wa kwanza. Kwa hiyo mchezo wa leo utakuwa una invite tena pressure nyingine, kwa sababu Simba atakuwa anafikiria iwapo kama atakosa kuondoka na pointi 3 tena kwenye mchezo wa leo, basi anawaza kwamba gap linaweza likaongezeka la point au la tofauti kwenye msimamo wa ligi pale inavyokuwa. So mimi naangalia kwanza, ninachotaka kujua, nitakuwa naangalia team selection ya Didier Gomes ita stand vipi, kwa sababu unajua ukiangalia walivyoenda kucheza mechi na Biashara, Mugalu alikaa nje hata katika nyakati ambazo alifanya substitution karibia 5, umeelewa?
Ndio.
Na walikuwa wanafukuza matokeo, lakini bado hakumpa nafasi ya kuingia. Katika wale ambao walikuwa wameaminika, Kagere na Boko, wote hawakuwa na impact kwenye mchezo ule, na pengine mpaka Boko akakosa penalti tena dakika ya mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo nataka nione, je, kwenye mchezo huu ataamua kufanya nini? Ataamua kucheza tena na back 3 kama mchezo uliopita na Biashara, au mchezo huu ana approach vipi? Anarudi katika formation yake mama, na atatumia watu gani? Haya ndio maswali ambayo mimi nataka niyaone majibu yake hapo baadaye. Lakini pia najiuliza Dodoma Jiji watakuwa wamejifunza nini kutoka kwenye kupoteza mechi mbili za mzunguko za msimu uliopita dhidi ya Simba, katika mechi ambazo Dodoma wanaweza akasema tulicheza vizuri lakini tulikosa matokeo.
Yeah.
Walijifunza kitu gani kutoka kwenye michezo ile kurudi kwenye mchezo huu? So hapo ndo changamoto itakapokuwa. Of course kiwanja tutakuwa tunakizungumzia sana, lakini kwa siku kama ya leo nadhani kama Simba ikikosa matokeo hakuna shabiki wa Simba atakayekuwa anaelewa tena hayo maswala. Na ni bahati mbaya sana kwao, wameanza mechi mbili ugenini dhidi ya wapinzani ambao ni wakorofi. Unajua unaweza ukapelekwa katika mechi ambayo unaweza kusema labda kiwanja kiko hivi, lakini timu yenyewe nayo inaweza kuwa ni dhaifu. Lakini Biashara tumemwona kamaliza top 4 msimu uliopita. Dodoma Jiji naye alikuwepo ndani ya top 10 kama sijakosea msimu uliopita, na alisumbua kweli kweli, unamuona. Na ukijumlisha na maongezo ambayo kaongezea Mbwana Makata. Kwa hiyo unahisi kwamba Dodoma Jiji, unajua Dodoma Jiji kwake yeye draw ni bonus. Sio kama unaelewa.
Inakuelewa.
Mchezo wa kwanza kashakusanya pointi 3. Mchezo wa pili dhidi ya Simba akipata pointi 1 ana 4. It's a bonus to him. Kwa hiyo Simba anahitaji full points 3 kwenye mchezo wa leo, wakati Dodoma kwake pointi 1 ni bonus.
Yeah, Legendary, ukitazama kwenye mechi iliyopita dhidi ya Biashara United, baada ya kocha Gomes kufanya mabadiliko, kumuingiza Sako, kumuingiza Duncan
Duncan
Banda, Duncan Nyoni.
Nyoni, kumuingiza Mehilu pamoja na Peter Banda. Unaona mbele pale kidogo Walileta uwiano fulani hivi, ulikuwa unaona kama kuna uwiano fulani licha kwamba uwanja ulikuwa ni changamoto.
Kuna nadhani kulikuwa kuna kujidanganya au ni hali halisi kwamba tuanze na wachezaji ambao wamezoea viwanja.
Ndio.
Ndio maana uko na Duncan nje, Banda nje, Sakho nje. Wakati mwingine unashindwa kuelewa Sakho, Dakar alikuwa anacheza viwanja gani wakati anakuwa.
Ndio.
Yaani unashindwa kuelewa kabisa kwamba wa Senegal West kule nako kuna mashida kama ya kwetu, mashida kama za kwetu. Ni notion ambayo ipo kwamba Okwi, Chama, sijui nani hawa viwanja vya nani wana struggle. Nadhani ndio Simba walitumia hiyo. Kuna wakati kwenye viwanja hivyo wakaenda Shinyanga wanawapanga kina Ndemla, kina Ajibu, wanasema viwanja hivyo wanavijua kuliko wageni. Ila leo baada ya Sakho kuingia kusababisha penalty na vinginevyo, natazamia aanze, natazamia Banda aanze. Kwa sasa Simba hawawezi kuafford kupata sare nyingine, let alone kufungwa. Simba au Yanga, mwenzako anapoanza kushinda alafu ukaanza kwa sare na mechi inayofuata sare, ni mgogoro. Hautausikia kwenye media kwa sababu siku hizi wanafunika, lakini utasikia kuna wachezaji wanacheza chini ya kiwango, kuna wachezaji wamepewa hela na adui. Yaani ni mgogoro ndani na mashabiki vile vile wataanza mgogoro.
Ndio.
Kwa hiyo viongozi wa Simba wanajua hawawezi kabisa mechi ya leo wakaruhusu kitu kingine nje ya ushindi. Lakini hapo hapo flying start, Yanga anacheza uwanja mzuri kesho na Geita ambaye ni mgeni ambaye katoka kufungwa Lindi.
Yeah.
Azam unamwangalia naye katoka sare, akishinda huwa na pointi 2, wao wana pointi 4, Yanga na pointi 6. Hauwezi ukaanza kile kitu Ambangile kasema unaanza kuchase mapema. Maana ujue Azam wana timu nzuri, haijaanza vizuri, lakini ni miongoni mwa contenders.
Ndio.
Kwa usajili wao ni miongoni mwa contenders. Kwa hiyo sio tu unapingana na Yanga. Na Azam je akikusanya pointi alafu akawa na pointi 4, wewe una pointi 1 au 2, Yanga pointi 6, huwezi kukubali.
Hebu livutie picha kidogo benchi la ufundi la Simba endapo matokeo yasipokuwa mazuri, maana tunatengeneza katika upana mzito zaidi. Endapo matokeo yasipokuwa mazuri ama matokeo yakiwa mazuri, pressure itakuwa imetulia, lakini matokeo yakiwa tofauti na vile matarajio
Unajua nilizungumza hapa juzi, tatizo kubwa la Simba kuwapima benchi la ufundi ni kuamua kutokubaliana na vitu vizuri walivyofanya katika Champions League last season pamoja na ligi na FA. Yaani kwamba ghafla wamekuwa wabovu au ghafla walikuwa wanabebwa na Chama na Miquissone tu peke yake. Yaani hapo ndio yatakapoanza maswali. Ila mimi hata kama Simba wakifungwa leo sidhani kama tatizo ni benchi la ufundi wakitoka sare au kwa sababu bado momentum ya ligi haijakamatika vizuri. Na watu wengi wanajua tatizo vile vile liko vipi.
Hauoni pressure itakuwa inazidi zaidi?
Pressure ni maisha ya makocha. Bwana George Ambangile timu yake tu hiyo hapo ya Wasafi. Anafundisha anapata pressure, yeye alipwi mshahara wala wachezaji hawalipwi. Pressure, yani pressure ni maisha ya makocha.
Pressure ipo. Huwezi kuikwepa.
Hakuna kocha hata mmoja ambaye eti timu inatoa sare mechi mbili alafu kubwa alafu usiwe under pressure. Hapana, hapana, hapana.
Ndio. Bana, ndio.
Mimi nafikiri Gomes arudi kwenye basics.
Basics ya kikosi, basics ya how to play.
Yani ya yes, ya how to play kile unajua, mimi nampenda sana marehemu Johan Cruyff, kwa sababu naamini ndio knowledge yake kubwa ya football ambayo anapenda kutembea nayo. Aliwahi kusema kwamba kadri unavyozidi kushinda, kadri unavyozidi kushinda ndio unakaribia kupoteza mechi.
Ndio.
Kadri unavyoendelea kushinda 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 ndio upo hatarini kupoteza kile ambacho kilikuwa kinakufanya ushinde, kwa sababu sio rahisi kuendelea kumotivate wachezaji, sio rahisi kuendelea kuwa surprise opponent wako, sio rahisi kwa wachezaji kumaintain standard ile ile, kwa sababu wale ukae na padi yako ya PS5 unakaa tu hapa unawachezesha. Ni human beings, yani wale ni binadamu, na unaocheza nao pia nao wana ubongo, nao pia wanakuwa wanafikiria ni jinsi gani ya kuweka out, jinsi ya kucheza na Simba. Kwa anaweza sasa hivi anatakiwa kukaa na kwa nini nasema arudi kwenye basics ni kwamba nini kilichokuwa kinamfanya awe bora, nini ambacho kilikuwa kinafanya Simba iwe bora, ni structure gani, ni jinsi gani tulikuwa, pattern gani tulikuwa tunazifanya tunakuwa bora zaidi.
Ndio.
Ndio kurejea pale. Kuna muda of course hii ni tatizo la makocha wengi tu duniani. Yaani hii uwezo ukasema tu kwa Gomes, na hiyo ni nature kwa makocha.
Muda mwingine makocha wanapenda kucomplicate vitu, yani kuwa smart sana. Unapojaribu kuwa smart sana ndio pale unapokuwa unajikanyaga. Israel Mwenda anacheza left back, una Zimbwe. Sikujua tatizo la Zimbwe ni nini, labda nijua majeruhi au nini, labda kama ndo alimpumzisha